Unaangalia Shalom Same TV. Karibu sana. Vipindi ni vingi, bandika bandua. Ili usipitwe na kipindi hata kimoja, subscribe, weka notification. Fanya hivyo sasa ili usipitwe na mambo mazuri. Ni wapi? Ni Shalom Same TV. Kuna vipindi vingi vizuri kwa ajili yako. Kipindi cha maombi na maombezi ni kipindi mojawapo, lakini pia tuna kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu. Hapa tutazungumzia mambo yote ya wokovu. Tutakuwa na wachungaji wetu watakaotufundisha, watakaotusaidia kuganga mioyo yetu. Ni wapi? Ni Shalom Same TV. Huja subscribe, fanya hivyo sasa. Weka notification. Kazi ya vipindi tuachie sisi. Shalom Same TV, kituo bora cha mafundisho.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ujumbe ambao ninataka ni uhubiri una mada inayosema ujazo wa Roho Mtakatifu na madhihirisho yake. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nimechagua fungu hili kwa sababu mbili kubwa. Ya kwanza, kwa sababu fungu hili ni fungu ambalo linawakilisha tukio la maadhimisho. Fungu hili la maandiko linawakilisha tukio la maadhimisho. Na kwa sababu tuko kwenye tukio la maadhimisho, mimi nikaona fungu hili ni fungu muhimu sana, ikiwa nitatumia fungu hili kuleta neno la Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Lakini sababu ya pili kwa nini nimechagua fungu hili ni kwa sababu kanisa letu ni kanisa la Kipentekoste. Yako makanisa mengi ambayo yana mielekeo tofauti na kanisa la Kipentekoste, lakini kwa kuwa sisi ni kanisa la Kipentekoste, niliona ni vema kwenye hadhara hii nieleze chimbuko na asili ya kanisa la Kipentekoste kimaandiko. Neno la Mungu linasema kama ilivyoandikwa, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Mungu wetu mzuri tunayemwamini na kumtumikia alibariki neno hili lisikiwapo masikioni mwetu. Ninaomba kusikia amina ya imani. Amen. Nataka kuzungumza juu ya ujazo wa Roho Mtakatifu na madhihirisho yake. Jamani, amina. Jamani, amina. Na ninataka kufanya mapitio ya utulivu ya fungu hili la maandiko na uone kile ambacho Mungu anasema katika fungu hili la maandiko. Na kama Biblia yako iko wazi, fuatana nami, maana sasa kumezuka watu ambao wanahubiri mambo yao, sio neno la Mungu, na wanaita hayo mambo yao ni neno la Mungu, na wamewasumbua watu sana. Moja ya sifa ya kanisa letu zuri la TAG, kanisa hili bado ni kanisa la kitabu. Ni kanisa la neno. Na watu wa Mungu, tusitoke kwenye neno. Tubaki kwenye neno. Maana kanisa hili lilizaliwa kwa neno. Na litaendelea kubaki salama kama litabaki kwenye neno. Amen. Amen. Nataka kuzungumza ujazo wa Roho Mtakatifu na madhihirisho yake, kwa sababu ujazo huu wa Roho Mtakatifu na madhihirisho yake unaotajwa kwenye kanisa hili ama kwenye jumuiya hii iliyotajwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4 na kuendelea, inazungumza juu ya uamsho. Unajua tafsiri rahisi ya uamsho ni kutoka katika usingizi. Ndio maana ya uamsho. Uamsho maana yake ni kutoka usingizini. Uamsho maana yake ni kurudi kwenye viwango. Unarudi kwa sababu gani? Kuna viwango vilipungua, kuna viwango vilipotea.
Kuna viwango vilipwaya. Kwa unaposema sasa tunahitaji uamsho, manake tunarudi kwenye viwango. Tunapozungumza uamsho, manake ni kutoka katika mauti, kutoka katika kifo, kutoka katika mauti. Kwa hiyo tunapozungumza uamsho, tunazungumza ya kwamba kanisa limetoka tena kwenye hali ambayo haina matunda, haina matokeo, haina sura ya Mungu. Na sisi kama kanisa la TAG ni kanisa ambalo linaamini katika uamsho. Baada ya kupita safari ndefu, tumefika mahali tunaona katika maeneo mengi kuna kuteteleka kwingi, na kizazi kipya kinaweza kikadhani sura hii ndio sura halisi ya Mungu. Kumbe kuna vitu vimepwaya, kuna vitu vimelala, kuna vitu vimekufa, na wanaweza wakadanganyika na elimu ya uongo ya watu wanaotaka kuwaibia bure. Maana sasa hivi watu wanaibiwa, watu wanakwenda kusali, wamevaa nguo zao nzuri, wanarudi nyumbani wamegaragazwa mavumbi, na wanaambiwa hiyo ndio ibada. Watu wanatoka nyumbani wanakwenda kwenye ibada, wanaenda wanarudi, wanalia, wameibiwa pesa zao zote. Watauziwa maji, watauziwa chumvi na kila kitu. Na unajua kwa nini wako hivi? Kwa sababu they are desperate. Watu wana shida, wanatafuta majibu, hawayapati hospitali, hawajayapata kwenye mifumo ya utawala, hawajaipata kwenye familia, hawajaipata kokote. Kwa hiyo mtu anapoibuka na kusema mimi nina majibu ya matatizo yenu, wako tayari kutoa chochote. Waswahili wanasema mgonjwa hachagui dawa. Watu wamefilisiwa mashamba yao, watu wamefilisiwa mali zao. Na unajua kwa nini wanaibiwa? Wanaibiwa kwa sababu kanisa limelala. Kanisa likiamka, watu hawa hawataibiwa. Una haja gani ya kwenda kutoa pesa zako ukanunua muujiza wakati kuna mahali unapatikana bure? Unaposikia habari za kina mzee Kulola, habari za kina mzee Mpayo, habari za kina mzee Lazaro, watu waliona kwa macho viwete wakitembea, vipofu wakisikia, vipofu wakiona, viziwi wakisikia, kansa zikiyeyuka, mifupa iliyopinda inanyoka, watu wanaona kwa macho. Na kwa sababu vitu hivi sasa vimekuwa adimu, havionekani, watu wanadanganywa, watu wanaibiwa, wanafanyiwa viini macho na vituko vya aina kwa aina. Tunaposherehekea miaka 85 ya kanisa la TAG, tunawakumbusha watu wote ya kwamba hili ni kanisa la nguvu za Mungu na miujiza, sio feki. Tunazikumbuka shuhuda za wazee wetu. Mtu amekwenda shamba, jiti limechomoka, limebomoa jicho, halipo kabisa. Akienda hospitali hawana jawabu la jicho lililoondoka, labda wakuwekee jicho la ng'ombe au jicho la mbuzi au jicho la kondoo. Lakini kanisani yako macho. Mchungaji anabandika mkono namna hii, akibandua jicho kana kwamba jicho linato jicho lingine kabisa safi. Miujiza hii leo ni adimu, haipo. Kwa hiyo tunapozungumza, tunaposherehekea miaka 85 ya TAG, tunaliambia kanisa nguvu walizotembea mababa zetu, nguvu walizotembea wazee wetu. Ndio maana tunawataja kwenye historia, tunawataja kwenye kumbukumbu, tunataja simulizi ya matukio makuu yaliyotokea Igale kwenye uamsho wa Igale, yaliyotokea Modiwa kwenye uamsho wa Modiwa, yaliyotokea Dodoma miaka ile ya wazee wetu, yaliyotokea Mwanza miaka ile ya wazee wetu. Tusipoyasema haya kwa nguvu, watoto wetu watakapoona chumvi watadhani huo ndio upako, watakapoona sabuni watadhani huo ndio upako, watakapoona majina ya watu wanaojiita makatapira wanaweza kadhani hayo majina yana nguvu kuliko jina la Yesu. Ndio maana nilipokuwa nachagua fungu la maandiko la kuhubiri, nikasema turudi kwenye chimbuko, mahali pale Yesu aliposema mtapokea nguvu atakapokuja Roho Mtakatifu juu yenu.
Fanyika mashahidi kuanzia Yerusalemu mpaka miisho ya nchi. Watumishi wa Mungu, mnanisikiliza? Pointi yangu ya kwanza inasema yalikuwa ni majira sahihi ya Mungu. Yalikuwa ni majira sahihi ya Mungu. Maana moja ya swali la wanafunzi lilikuwa ni swali la majira. Walipata shida ya kupambanua majira na wakati na tafsiri ya maana ya wakati. Mstari ule wa kwanza unasema hata ilipotimia siku gani? Ya Pentecost. Kwa hiyo neno lile hata ilipotimia siku ya Pentecost ni utimilifu wa majira. Ukienda kwenye tafsiri ya maandiko, neno Pentecost maana yake 50. Maana ya Pentecost maana yake 50. Tafsiri na maana yake hiyo, maana yake ni siku ya 50 baada ya Pasaka. Ile siku ya 50 baada ya Pasaka inaitwa Pentecoste. Ni sikukuu ya Pentecoste, ni maadhimisho ya siku ya mavuno. Roho Mtakatifu hakuja kwenye sikukuu mbalimbali za Wayahudi. Wayahudi walikuwa na sikukuu nyingi. Alikuja siku ya Pentecoste, na alikuja siku ya Pentecoste kutoa tafsiri ya kwamba Roho Mtakatifu ni roho wa mavuno. Wakati Wayahudi wanasherehekea mavuno ya shayiri, mavuno ya ngano, watu wanaomcha Mungu wanapotamka 50 wanasherehekea mavuno ya watu waliotoka dhambini, waliotoka kwenye vifungo, waliotoka kwenye uonevu, waliotoka kwenye ibada za mizimu, waliotoka kwenye ibada za matambiko, waliotoka kwenye dhambi. Na dunia imefika mahali pagumu, niacheni niseme kwa ujasiri. Tunaishi nyakati ambazo watoto wa baba mmoja hawawezi kulala kitanda kimoja. Tuko mahali pagumu sana, watumishi wa Mungu. Watoto wa kiume wawili hawalali kitanda kimoja. Tumekuwa sisi tunalala kitanda kimoja, mtu na mdogo wako mnalala kitanda kimoja mpaka mna maneno. Lakini leo watoto wa baba mmoja mama mmoja kuwaweka kitanda kimoja, mnatafuta matatizo. Watoto wa darasa la 3 wamejifunza saa ngapi ulawiti? Jamani, jamani, hii mbona inatesa? Inatesa nafsi. Vitoto vya shule ya msingi viko chooni vinageuzana, vimeona wapi? Vimefundishwa na nani? Kanisa tunalo jukumu. Yako mambo yanahitaji nguvu ya serikali, yako mambo yanahitaji nguvu ya kanisa. Serikali haiwezi kupambana na mashetani. Ina majeshi, ina magereza, ina wana usalama wa taifa, lakini hao wana jukumu muhimu sana katika nchi, sio la kupambana na majini na mashetani na roho zinazovamia wanadamu. Kazi ya kushughulika na roho zinazovamia jamii za wanadamu ni kazi ya kanisa. Kanisa likilala, watu wataonewa, watu watavamiwa, tutalia. Mbunge atalia, mkuu wa mkoa atalia, rais atalia, walimu watalia. Nimekwenda kwenye shule moja nikakuta wameondoa milango, na ni shule ya Kikristo na ni shule ya Kipentekoste, wameondoa milango ya shule ya msingi. Nikauliza, kwa nini mmetoa milango? Wanasema zamani tulikuwa tunaweka milango kwa ajili ya usalama, hifadhi ya watoto wetu, lakini leo hii hakuna cha usalama. Afadhali adui wa nje kuliko adui wa ndani. Adui wa ndani mbaya. Hata kama wamelala watoto wale, hutajua ni saa ngapi wanageuzana humo ndani. Kwa hiyo tumeondoa milango ya mabweni yote ya watoto wa kiume. Jamani, tukalelee watoto wetu wapi jamani? Hakuna jambo baya. Unakukuta kakijana kanaenda tu, miaka imefika 20, miaka imefika 25, miaka imefika 30. Wewe mtoto, mbona hata una wazo la kuoa? Hata oaje wakati yeye mwenyewe kaolewa? Wako watu wanalipa fedha, wanalipa fedha za kueneza uchafu. Wanalipiwa fedha vyuo vikuu. Mimi nimekuwa mchungaji wa kuchunga wanafunzi wa chuo kikuu, nilikuwa nachunga kanisa la Mzumbe. Naelewa mambo ninayozungumza.
Wakimpata mtu wa mtandao wanamsponsor fully mpaka anafika university, mpaka anagombea ubunge, mpaka anakuwa mwakilishi, mpaka anakuwa kiongozi. Mnapojadili mambo ya maadili ya watu, mtu mwenye akili zake anapinga. Kumbe mtu alilipiwa tangu form 1 ni mtu wa mtandao. Tunamhitaji Mungu. Tunamhitaji Mungu atusaidie. Tunamhitaji Mungu aingilie kati. Wenzetu wa mataifa ya Ulaya walizembea hivi hivi, kanisa lilibaki linacheka cheka tu, linashangaa shangaa tu. Sasa hivi wanapiga kura, watu wanaandamana, hawana nguo, uchi wa mnyama, na wanapewa kibali na serikali. Ni haki yao, acheni waandamane. Eti haki za wanadamu, tunadai haki zetu. Watu wameenda mbali mpaka sasa hivi madhabahuni zinafungwa ndoa za jinsia moja, sio kwenye makanisa ya mashetani, makanisa yanayoita kwa jina la Bwana, madhabahuni, kwa sababu ya kulala. Tukilala kila takataka itaingia, kila uchafu utaingia. Nahubiri maneno haya kwa uchungu sana. Huenda hujapata mtoto mwenye shida, lakini kama wewe huna shida, mtoto wa mwenzio ana shida, binti wa mwenzio ana shida. Wanajua mitandao yote ya kishetani ni wasagaji. Ndoa zinavunjika asubuhi, mchana, maana binti aliyozoea kujisaga hawezi kutosheleza na mwanaume wowote, hata angetoka mbinguni. Ndio maana unashangaa siku hizi kuna malalamiko mengi, wanaume hawana nguvu za kiume, zimeenda wapi kama sio roho ya usagaji? Katika jina la Yesu ishindwe. Ndoa zinavunjika, hakuna amani, ni migogoro na vikao visivyo na mwisho. Lazima kanisa lijue wajibu wake. Hii ni vita, na hii vita sio ya serikali, tutailaumu serikali bure. Hii ni vita ya kanisa na ulimwengu wa majini na ulimwengu wa mapepo na ulimwengu wa giza. Maana majira yametimia na watu hawana habari. Majira yamefika na watu wamelala. Hakuna kitu kibaya. Wakati wa kulima watu hawajui ni majira ya kulima. Wakati wa kupanda na watu hawajui ni majira ya kupanda. Wakati wa kuvuna na watu hawajui ni majira ya kuvuna. Biblia inasema hata ilipotimia Pentekoste, manake majira yameiva. Bali pengine Yesu anasema inueni macho yenu myatazame majira, myatazame mashamba, majira yameiva, majira yametimia. Silale. Haya, unawaambia watu njooni kwenye mkesha, watu hawaelewi. Njooni kwenye maombi ya alfajiri wapendwa. Mimi nalala tu bwana. Jamani, njooni kwenye maombi ya mnyororo, watu hawaelewi. Jamani, mbona hivi vita vitatushinda, tumtafute Mungu. Watu wamekaa. Kanisa lisilo na nguvu za Mungu itafanya jamii yake iibiwe na ida. Kanisa la TAG mnao wajibu wa kusimama kwenye nafasi yenu. Vita vya kiroho sio kazi ya serikali. Serikali itatulindia miji, itatulindia mabenki, itatulindia mipaka, itatutengenezea barabara, lakini kazi ya vita vya kiroho hajapewa Samia. Hiyo ni kazi ya askofu na watu wake. Hiyo ni kazi ya mchungaji na watu wake. Hiyo ni kazi ya washirika wanaomwamini Mungu. Nataka kusikia amina. Saidia kumgusa jirani yako, tunao wajibu tukilala tutayaona ya kutisha kwenye jamii zetu. Tutalia, hatutapata wa kutusaidia. Hiyo ni jambo la kwanza naloliona katika fungu hili la maandiko. Lakini jambo la pili ni kwamba uamsho wa kweli na nguvu za Mungu unahitaji maandalizi ya kiroho. Hilo ni jambo la muhimu sana. Maana inasema sehemu ya B ya mstari ule wa kwanza, sura ile ya pili mstari wa kwanza, kipengele B, yani tuseme 1B, kinasema wote Walikuwa mahali pamoja. Sio shughuli ndogo. Unapozungumza wote, you speak volume, inamaanisha kitu kikubwa sana. Wote walikuwa mahali pamoja. Maana hawa watu ni wamoja, maana walikuwa mahali pamoja. Hawa watu ni watii hawa. Hawa watu ni watu walio tayari hawa. Hawa ni watu waliokubali. Uamsho unataka watu watii. Uamsho unataka watu wenye kiu. Uamsho unataka watu walio tayari. Mungu anafanya mambo makubwa na watu watii. Watii kwa viongozi wao, watii kwa mamlaka. Unapokuwa mchungaji alafu unapambana na mwangalizi, unatuharibia uamsho. Unapokuwa mshirika unapambana na mchungaji, wewe unatuharibia uamsho. Unapokuwa mjumbe wa kamati ya jimbo unampinga askofu, wewe hutaki nguvu za Mungu zitembee. Wewe unapokuwa mtu unayemcha Mungu unamtukana kiongozi wetu wa kitaifa, wewe hutaki Mungu atembee. Hakuna tofauti na watu wote wamelala, halafu unatoka nje usiku wakati wenzako wote wamelala, unafungua milango, unafungua milango, unafungua milango, halafu unaacha milango wazi, halafu unaenda kulala kwa jirani ili majambazi wakija wachinje. Usifikiri jambazi akiingia ndani huwaga na huruma. Shetani ni jambazi. Nakumbuka kisa cha jamaa mmoja ambaye alikuwa jambazi zamani, sasa hivi ameokoka. Wameingia kwenye nyumba, walipofika kwenye nyumba wakamwambia yule mama, tunataka pesa. Akasema mimi sina pesa. Akamwambia utatoa pesa. Mama na mtoto mchanga. Jambazi akashika kale katoto mchanga miguu hivi kama ameshika fimbo. Akamwambia anazungumza na katoto mchanga mkononi hivi, utafikiri ameshika kibakuli au thermos hivi au kitu kisicho na maana. Amemning'iniza hivi, mama anaona mtoto wake. Ana mimi sina hela. Akazungusha mtoto, akaacha ukutani. Mtoto akapasuka ubongo, pa! Akapotea. Ndivyo alivyo shetani, ni katili, hajali. Ni katili mno. Anaweza kufanya madhara na asipate faida yoyote. Kwa hiyo unaliona lile jambazi limeua mtoto na halikupata kitu. Ndivyo alivyo shetani. He does not care. Utabaki unaomboleza anajali nini? Kwa hiyo tunahitaji maandalizi. Tutunze umoja wa roho.
Amen.
Tukiwa wamoja tuna nguvu. Ni jambo la kushangaza sana eti leo kuna watu wanasema hivi, hili kanisa lote hili, viti hivi ni vya kwangu. Leo tuna watu wanasema vitu wanavyokalia kanisani ni vya kwangu. Leo tuna wazee wa kanisa wanasema vile vyombo vinavyopigwa pale kanisani ni vyangu. Kama vyako umevileta kanisani vya nini? Kakae navyo kwako. Ndio. Unavileta kanisani. Wewe unahangaika na vitakataka hivi, wewe unajua tabia ya wazee wetu. Wakati wamekosa wamishonari walitembea kilomita ngapi kutoka pale mbele kwenda wakiibuka wazee wetu wakakuta tunanyang'anyana viti, tunanyang'anyana magitaa, tunanyang'anyana maiki, tunahama pangu. Eti kanisa limejengwa kwenye kiwanja cha mtu, anasema hivi, hili kanisa limejengwa kwenye kiwanja changu. Wewe kiwanja changu. Wewe una ardhi wewe. Eti mimi nimemwaga nguvu zangu nyingi sana hapa, mimi siwezi kuondoka hivi hivi. Mpaka unasema tukulipe, tukulipe wewe mshirika wetu, mchungaji unataka tukulipe. Tukulipe wewe. Unalazimisha mimi nikupa ushuhuda wa namna nilivyopata hasara kwa ajili ya Kristo. Nikiwa msomi wa university na akili zangu, Mungu anasema nimekuita na kutuma na kila kitu na fikra zote za maisha. Miaka 18 sasa wala sikujua nitarudi. Leo unamkuta mtu anasema hiki kiti changu, kiti chako kimefuata nini kanisani? Hili gitaa Watu wanashangaa, mbona hatuoni viwete wanatembea? Viwete watatembea kwenye fujo hii, kwenye upagani huu. Hivi mnanielewa ninachokiongea? Maandiko yanasema hivi, walikuwepo wote mahali pamoja. Nenda kasome kitabu cha Matendo ya Mitume uone kujitoa kwao. Unapomuona Barnaba, hilo halikuwa jina lake. Jina lake alikuwa anaitwa Yusufu. Ameitwa Barnaba kwa sababu moyo wa kujitoa. Kwa sababu kulikuwa kuna watu hawana kazi, kulikuwa kuna watu hawana chakula. Leo ni mtu adui mkubwa ni ndugu yako aliyeokoka. Yaani anaweza, yani roho ya Yuda sasa hivi makanisani ni nyingi. Anaweza kumuuza ndugu yake. Ule udugu wa Kikristo haupo. Watu wengi wana roho ya tamaa ya mali. Nguvu za Mungu haziwezi kutembea katika mazingira kama haya. Mguse jirani kwamba wewe ni ndugu yangu kabisa. Huu ndugu ni udugu wa damu. Damu ya Yesu Kristo. Wewe ni ndugu yangu. Wewe ni ndugu yangu kabisa, ni ndugu yangu. Ninayo haki kabisa ya kulipa pesa yote ambayo umelazwa hospitali. Mimi nikalipa na nisihitaji kulipwa. Wewe ni ndugu yangu. Ukiugua nasikia maumivu. Watoto wako wakikosa ada, mimi nasikia maumivu. Ukilala njaa, mimi nasikia vibaya. Wewe ni ndugu yangu. Ukilia, mimi nasikia. Unapoona washirika wanasema hivi, kanajidai sana na kenyewe kakome. Unajua hakuna Mungu hapo tena. Wana jina lililo hai lakini wameshakufa.
Alikuwa anaona raha sana. Eti anameremeta, anameremeta.
Alikuwa anafikiri wenzake sisi, eti afikiri sisi hatujui kulea. Ndio maana watoto wetu hawaolewi. Alipo katoto kake kale kalipoolewa, akabadili hata na mwendo. Unajua ukiwa na roho mbaya yatakutoka hata ambayo hayakuwepo. Biblia inasema furahini na wanao furahi. Ambaye hana ajione kama. Si ndivyo Biblia inavyosema? Utakosa raha ya kuwepo kwenye ushirika wa watu wa Mungu. Jamani, amina. Hilo ni jambo la pili. Yanahitaji maandalizi ya kiroho, maandalizi mazuri. Tutunze umoja wa kanisa. Tutunze upendano wa kanisa. Tutunze mshikamano wa kanisa. Jambo la tatu limeandikwa katika ule mstari wa tatu. Pale kwenye mstari wa tatu kunazungumza kukaja ghafla kutoka wapi? Mbinguni. Hili neno ghafla haliko hapo kwa bahati mbaya. Unajua ghafla inawakilisha kasi, inawakilisha nguvu, inawakilisha uwezo. Moja ya kanuni ya kijeshi ni nguvu au ni kasi, ni uwepesi. Wale mliokwenda JKT zamani mnakumbuka, kama mjaenda JKT poleni, sisi tulienda JKT. Moja ya kitu walichokuwa wanakiondoa kwenye mwili wa mtu ni uzembe. Nakumbuka tulikwenda JKT nikakutana na afisa biashara wa mkoa. Akati anakuja jeshini alikuwa na kitambi hivi utafikiri kichuguu. Maskari walisema, yani walikuwa wanampokea huku wanacheka, jamani amekuja afisa. Ni wiki moja tu, wiki moja tu, kitambi hakipo, pako flat. Wamekifagia. Walimgaragaza, walimburuza, walimtwanga mateke, wanagombana na nini? Na kitambi. Kwa nini? Wanataka mtu mwepesi anayeweza kwenda kasi. Wakisema mguu pande pa, mguu sawa pa, nyuma geuka pa, twende kazini pa. Sio mtu akinyanyuka anainuka anapumua, atafunge mpaka maliza kufunga hapo futi saa ngapi? Wanataka mtu akinama amefunga mara moja, ameamka mguu pande. Wanataka nini? Kasi. Maandiko yanasema ghafla. Sema ghafla. Injili inataka nini? Kasi. Unajua ni kwa nini tuna vikanisa vya watu watano miaka 100, watu 10 miaka 100? Tumepoteza kasi, tumepoteza nguvu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na Mungu sio bahili wa nguvu zake.
Mitume, hana watu special kwamba hawa ndio manabii, hana watu special kwamba hawa ndio viongozi, hana watu special kwamba hawa ndio wakubwa. Mungu anafanya kazi na mtu mwenye moyo wa kujitoa na kufanya kazi vizuri, hata kama ni kijana mdogo wa CS. Tenga muda wa kutafuta uso wa Mungu. Nimemwona kijana mmoja niliyokuwa naye Mzumbe hapa, sijui yuko wapi. Yuko wapi? Hapo. Nilikakuta haka Mzumbe. Hawa nilikuwa naingia nao kwenye maombi mpaka wanabebwa hawa. Nimeshangaa kuwakuta hapa, sikujua kama kako hapa. Sasa hivi nikachukua, nikatoto kangu, ndio maana nasema haka katoto kangu. Hawa walikuwa wanabebwa, wengine walikuwa wazembe wazembe tu. Sasa hivi naona kakitambi kameanza kurudi. Nilinyoosha hawa. Tatu kama watu hivi ninakufa, haukufi. Mchungaji, ikifika sasa hivi saa 10 sifiki, mimi sifiki. Nikamwambia mtafika wanangu. Piga nao prayer. Alafu unashangaa nguvu za Mungu. Ndio walikuwa wanashangaa, wanasema mchungaji ana macho kama nyau. Nikitembea ni kama naona hivi, ni kama naona hivi. Nikikuchomoa ni pepo, nikikuchomoa mpaka katika anasema nikikuchomoa ni pepo. Sasa mchungaji bwana ana macho kama ya nyau, wala I don't have any special. Niko sawa, nimetenga muda wa kutafuta nani? Uso wa Mungu. Unaona kanisa linaongezeka, kanisa linapaa. Watu wanaletwa madhabahuni wakiwa wamebebwa kama marehemu. Wamepigwa na majini, ukibandika mkono katika tatu, mtu amesimama. Utaacha kujaza kanisa. Sasa ndugu yangu, wewe unao miogo ya kuchoma unayo, kuku ndio mwenyewe kabisa, firigisi unapenda, mahindi ya kuchoma, mahindi ya kuchemsha. Yaani kuna watu wanapenda kula mpaka hawamalizi safari. Akianza mwanzo wa safari ni lazima atasema naomba nishuke, maana viazi vinavyouzwa nipe, mahindi ya kuchemsha nipe, uji nipe. Yaani hajafika Dar es Salaam nasikia tumbo. Hebu nisaidie kumwambia jirani, punguza vituko, mtafute Mungu. Nyinyi mnaona mnachekesha, lakini nawaambieni vitu ambavyo vinaweza kufanya kanisa likawa kanisa. Moja ya kitu kinachonisumbua makao makuu ni maombi ya watumishi wanaotaka kuhama. Mchungaji, mimi nataka kuhama. Mimi kwani wapi ambapo hakuna mashetani? Wapi? Wapi ni mahali laini pazuri? Kufika kule utakuta mashetani yote yameenda likizo, yamekuachia. Wapi? Kila mahali kuna beto, kila mahali kuna vita. Na kueleza mtu ambaye mimi ni shahidi wa vita vya kiroho. Mtoto wangu wa kiume alipigwa na pepo la kifafa, amekaa mwaka mmoja hajaenda darasani. Ukichokoza vita, ujue uwe tayari kupigana vita. Njoo baba, njoo baba, kuna kitu nataka niwaambie hapa. Njoo na baba, njoo. Miaka ile nilipokuwa wadogo, mimi nilikuwa mkorofi. Kaa, nyosha mkono wako. Na wewe nyosha mkono wako. Sasa zamani ilikuwa hivi. Umeona huu mstari? Huyu ana mchanga na huyu ana nini? Ana mchanga. Ndio tunataka kugombana. Yaani kwa jamaa kingine, katoto kingine nao kana washabikia kugombana, raha kugombana. Kila mtu arudi kwa mama yake ana nundu, hana meno, sikio ameng'atwa, ndio raha. Hayo nayo ilikuwa ni mapepo ya wakati wake. Sasa huyu anamwambia tuta mchanga kama wewe unaweza. Sasa huyu anaruka naye anafanya nini? Anafuta. Sasa huyu ana hiari ya kuangalia. Nikiputa ule mchanga manake tugombana. Sasa huyu jamaa mdogo, lakini historia yake anapigana kwa kung'ata masikio ya wenzake. Kuna watu mtaani hapa hawana masikio. Yaani ukipambana una mpaka tu katema kipande anakupa fulani hana sikio, fulani hana sikio, na mimi nataka ugomvi na huyu mtu. Kweli mimi mrefu, kweli na mwili mkubwa, lakini nijitahidi nisifike kwenye maungo yake. Nikifika kwenye maungo, akipata tumbo anang'ata sikio lote, anang'ata tumbo, vidonda kila mahali. Sasa unapima, unaona huu ugomvi sio. Unajua unachokifanya? Unageuka, unawaambia wenzako uliko pale. Hata hivyo mimi jana mama alinikalisha na ni mimi nimemuelewa.
Nasema tusiwe tunagombana. Umejiendea zako? Sawa. Mama akasema tusifanye nini? Unabaki na masikio yako. Nenda. Lakini ukitaka ugomvi ni vita, na vita havina nini? Havina macho. Mimi nimekaa Zanzibar, majini kama kuku wa kienyeji. Nimeona watu wakiletwa, wamebebwa, wanaondoka, wanatembea. Usifikiri shetani anacheka. Moja ya kanuni ya kiroho, kanisa linapoamka na shetani anaamka na anafanya vita na wewe. Kwa niliona vita kwenye nyumba yangu, mtoto wangu akapigwa na kitu sikielewi. Namwambia mke wangu, piga simu nyumbani kwa baba yako na mama yako, uliza kama kwetu kuna historia ya kifafa. Hakuna. Nikapiga simu kwetu, niko shangazi yangu sasa hivi anakaribia miaka 100. Namuuliza tuna historia ya kifafa kwetu, anasema hakuna. Nikajua hii beto haikuisha kwa siku moja. Na unajua Yesu ana majina mengi, na mimi mwinjilisti wa taifa, ita majina yote ya Yesu, ngoma imedunda inatazama hivi. Nasema hiki kitu gani? Tunaposema vita sio lele mama. Usiseme shetani atapiga, shetani kadogo kadogo. Tukishatoka kanisani unabaki wewe na mke wako. Yako mapepo tunayatoa hapa yakimaliza nasema hivi, wewe unajidai kwa sababu askofu yupo, si unajidai kwa sababu katibu mkuu yupo. Tukimaliza geto hapa tunakuja nyumbani. Hatupigani na roho ya kitoto, tunapigana na mamlaka na nguvu na uweza na ukuu na wafalme wa giza hili. Tunaposema vita ni vita kweli, tunaposema mapambano ni mapambano kweli, tunaposema kisambo ni kisambo kweli. Watu jifungeni kiume, tupambane na nguvu hizi zinazotesa jamii zetu, ni vita kweli.
Sawa.
Na kuna watu wanafunga, eti amefunga tu dakika 3 tu kashamaliza maombi. Mtu anafunga sema leo nimefunga, alafu anaisha saa 8 anasema kama saizi Mungu hajanisikia basi bwana, haya masaa 3 alibakia mimi siwezi. Anafungua saa 8, mtu mzima. Watu wanafunga sasa hivi maombi ya mfungo, amejaza maperemende huku, amejaza maperemende huku, anatupia matatu matatu mpaka utaoza meno kwa sababu ya kuogopa mfungo. Wanaume wenzangu, simamieni mamlaka ya nguvu za Mungu kwenye nyumba zenu. Msilee watoto wasio na Mungu, wasio wacha Mungu. Hivyo vitoto vipumbavu hivyo vinavyojifunza ujinga hivyo, peleka kwenye maombi makavu. Kamata kale kabinti na kadogo kake, mwambie mama yako pale nyumbani, mke wako, kwamba nitarudi siku ya tatu. Chukua funguo mpe, afu mwambie tufungulie siku ya tatu, hakuna kula, hakuna kunywa humu. Baada ya siku 3 vimetoka, vimenyooka, vinataka kufa. Na kula ujinga utakuwa pale nyumbani. Nataka kusikia amina. Maandiko yanasema wengine muokoe kama kwa moto. Tusimwachie shetani watoto wetu, tusimwachie shetani mabinti zetu, tusimwachie shetani mfalme wa familia zetu. Hakuna kitu eti mtoto huyu ameshindikana. Anashindikanaje anakula kwako?
Amen.
Anashindikanaje anakula kwako?
Nina.
Huyu anafahamu mtoto wangu mmoja wa kiume alinisumbua, nikamwambia nitakachokufanyia mpaka mke wako utamsimulia siku moja. Huwezi kuwa unakula ugali wangu alafu unasema umeshindikana. Unashindikana ukiwa nje ya nyumbani kwangu. Nafungwa au umekaa sawa sawa. Nikamtia kamba kama kuni kuanzia miguuni mpaka nilikuwa nimefunga fimbo mzigo. Sasa nikitoka hapo nakwenda jela, lakini wewe utabaki salama. Alinyooka, huwa nimesingiziwa. Ningekuwa niko jirani hapa nikamwambia ngoja nije nikusaidie kijana kajinga kana kusema kumeshindikana. Kuna mtu ameshindikana. Anashindikana kwa sababu hatujatimiza wajibu wetu. Anashindikana kwa sababu tumezembea. Lakini tukisimama kwenye mstari hakuna lisilowezekana kwake. Si kwa uweza wala kwa nguvu, ni kwa Roho wa Bwana. Sema amen. Sema amen. Hata dhambi zinatuchezea makanisani kwa sababu tumezembea.
Hii madhabahu ni takatifu mno. Hii mahali ambapo mchungaji anasimama, mahali ambapo neno la uhai linahubiriwa, huwezi kuona upumbavu. Watu walikimbia uwepo mtakatifu wa Mungu. Huwezi kuzini, alafu unakuja unapiga kinanda, alafu na kinanda kikatoa sauti. Lazima tuna tatizo sisi. Lakini tukikaa sasa kinanda kile huwa hakipigiki.
Amen. Kweli.
Jamani amina. Jamani amina. Sasa wapendwa, wanakaa kwenye maofisi na majini yako kwenye maofisi.
Amen.
Wewe wakili wa Mungu aliye hai unatamani kukimbia ofisi kwa sababu umekutana na maandishi yanayotaja jina lako na ameandikwa mwaka huu usipogeuka nyau mimi sikutoka Sumbawanga. Na unakimbia ofisi kwa sababu ya maneno ya kipagani. Jamani, tuna Wapentekoste wewe eti waoga leo, wanaogopa nguvu za giza, wanaogopa mashetani, wanaogopa kurogwa. Uliwahi kuona wapi Yesu anaogeka? Ni kijiji gani ambacho Yesu alikwenda akasema hiki kina wachawi sana, mimi siendi? Kijiji gani? Anasema nendeni ulimwenguni mote, na vijiji vya wachawi na ofisi za kichawi. Mimi nataka kumuona mwana wa Mungu, dada yule anayefanya kazi kama secretary pale ofisini, anawahi mapema, hachelewahi ofisi. Ndivyo tabia ya Daniel ilivyokuwa. Walipomtafuta kwa mambo ya utawala alikuwa hana hatia. Mtu amenyooka namna hii kama rula. Unafika ofisini, unaombea ofisi na unadhibiti majini yote hayataingia ofisini miaka yote unayofanya kazi. Ndio unakuta bosi anakuja na karandinga lake amesimama hapo, anasema hiyo ofisi haiingiliki. Kuna nini umefanya kwenye ofisi? Maana na majini mpaka mfukoni. Na wewe umezuia majini kuingia kwenye ofisi unayofanyia kazi. Ndio tunataka kanisa la namna hii. Hivi kuna mtu ananielewa? Wangapi wanasema hii nguvu tunaitaka? Ni kweli tunaitaka hii? Mnayo hakika mnataka hii nguvu ya Mungu? Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba nimalizie pointi ya mwisho alafu nirudishe maiki kwa baba. Amen. Kwa sababu nikienda nazo zote saba leo tutakuwa hatutoki. Unajua Mungu amenipa neema. Mimi ni mgodi. Nikianza kutabiri hapa tutatoka saa 2 na hakuna mtu anakumbuka kwamba kuna lunch. Jamani, amina. Jambo la tatu, asili ya uamsho ni kutoka juu, sio mahali pengine popote. Asili ya uamsho inatoka wapi? Juu. Kwa sababu maandiko yanasema hivi, kukaja ghafla upepo, sio kutoka Bagamoyo, upepo sio kutoka Sumbawanga, upepo sio kutoka Zanzibar, upepo sio kutoka Kilimanjaro. Maandiko yanasema hivi, kukaja upepo na uvumi ule upepo ulikuwa unaenda kasi ukaijaza nyumba yote. Lakini unatoka wapi? Juu. Ule moto ulikuwa unatoka wapi? Juu. Ile nguvu ilikuwa inatoka wapi? Juu. Asili ya uamsho inatoka wapi? Juu. Ndio maana si kila muujiza ni muujiza wa Mungu, na si kila mtumishi ni mtumishi wa Mungu. Ndio maana maandiko yanasema zijaribuni hizo roho muone kama zina asili ya kutoka wapi? Juu. Huwezi kuniambia wewe ni mtumishi wa Mungu na una vimada.
Sawa. Sawa.
Unanidanganya. Hata nikiona kiwete anatembea najua wewe muongo.
Sawa.
Huwezi kuniambia wewe ni mtumishi wa Mungu na unauza pombe na unauza sigara kwenye duka lako. Maduka ya Wapentekoste yanauza pombe,
Sawa.
yanauza sigara, yanasikiliza mafundisho ya uongo. Yuko mpumbavu mmoja huko kwenye TV anasema hivi, hakuna kilicho halali duniani. Sio kweli, viko vilivyo halali na viko vilivyo haramu. Huwezi kupita vitu vyote haramu ni halali.
Sawa.
Wako wa Pentekoste leo wanakunywa pombe mpaka wanabebwa. Pombe inaondoa akili, pombe inaondoa ufahamu.
Sawa. Sawa.
Kama pombe kingekuwa ni kitu Kwa nini? Anahitaji kuwa na akili kwa sababu amebeba maisha. Sasa wewe huhitaji kuwa na akili timamu wewe. Wewe hujabeba maisha ya watu wewe. Hivi kwenye kile kijiji wakikutazama si wanasema huyu ameokoka? Si watajua Mungu kwa sababu maana maisha yako ni kama maisha ya pilot. Yanaongoza watu kwenye uzima wa milele. Kwani unafikiri walevi walianza na bia 10? Walianza na bia moja. Kwani waliishia na bia moja? Hivi sisi wa Pentekoste si makuhani? Na moja ya sifa ya kikuhani asionje pombe, si ndivyo? Yako maandiko yanaruhusu ulevi kwenye Biblia kila mahali. Mtu mwenye matatizo, mwenye uchungu na anywe pombe apunguze matatizo yake, si imeandikwa? Sasa yanakuhusu wewe kuhani? Sisi tuna ukuhani wa kifalme, ukuhani the priesthood of all things, sio kwenye Agano Jipya, makuhani wa Mungu, sisi makuhani. Kuhani unasema unatafuta vifungu vinavyokuhalalisha kunywa pombe. Yaani kuhani wa Mungu unakunywa pombe. Alafu unataka nguvu za Mungu zitembee na wewe. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Ninaweza nikajua hii nguvu asili yake ni Mungu. Kama maisha ya huyu ni safi.
Sawa. Sawa.
Maisha ni safi.
Sawa.
Maana Biblia inasema kila kilicho kamili kinatoka juu kwa Baba wa mianga. Kwa hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Na hekima inayotoka juu kwanza ni safi.
Sawa.
Ndio sifa ya kwanza ya hekima inayotoka juu, ni safi na takatifu. Huwezi kwa sababu umetofautiana na mke wako tu unamuacha. Leo ndoa zinapasuka, kama ingekuwa kukosana tu, watu wanaachika. Baba zetu wangelizeeka. Wazee wetu wameenda mpaka wamezeeka vikongwe. Walivumiliana. Leo mama makofi mawili tu. Mimi naenda. Unajua kupigwa wewe mwanangu, unajua kupigwa. Mimi hata nioa, mimi naenda kwetu. Wewe hujawahi kupigwa. Wewe unapapaswa papaswa.
Sawa.
Na nikisema kwa wanaume msifikiri kupiga raha, mtaikosa mbingu. Kwa Yesu hakuna makofi wala kupigana.
Sawa.
Mimi ni Mkuria kwa kabila letu.
Sawa.
Mwanamke anaitwa mara hii fulani, anatakiwa kuitika. Asipoitika makofi ni halali yake.
Sawa.
Lakini nilipookoka niliwaambia tabia zote za asili za mizimu ya Kikurya hamna nafasi. Nina miaka sasa tumezeeka, tunakwenda kujukuu, sijawahi hata kumsukuma mke wangu hivi.
Sawa.
Bwana hajawahi kunikera. Ni mwanadamu, lazima atakuwa amenikera katika namna moja. Lakini unajifunza namna ya kudhibiti maamuzi wakati umekasirika, kwa sababu wewe ni mcha Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo inajenga familia. Na hiyo inajenga umoja. Na hiyo inatunza uwepo. Kwa hiyo tunaposema kuna dalili za uamsho, lazima tuone maisha safi, maisha matakatifu, maisha ambayo yanatunza kile kitu cha thamani ambacho Mungu ameweka ndani yetu. Ndugu, jitenge na dhambi. Haleluya! Wangapi wanataka Bwana? Wangapi wanataka nguvu ya Roho Mtakatifu? Nguvu ya Roho Mtakatifu. Wanataka nguvu ya Roho Mtakatifu ivamie hapa, itusaidie, ituponye, iponye nyumba zetu, watoto wetu na kanisa letu na taifa letu. Hizo pointi zilizobaki ukasome mwenyewe maandiko. Simama kwa miguu yako. Alafu inua mikono yako namna hii. Sihubiri nadharia, vitu vya kutunga, maoni ya wanadamu. Nimekusomea maandiko mahali pale asili ya kanisa la Kipentekoste lilipotokea. Ukiwa umeinua mikono yako kama ishara ya kusalenda, tunapomwadhimisha Bwana tunakumbuka asili yetu, tunakumbuka tulikotokea, tunakumbuka tulivyotembea na Mungu, tunatamani Mungu huyo Na sisi tena tunatamani nguvu za Roho Mtakatifu zivamie mahali hapa, na kama kuna mtu hajajazwa na kipawa cha nguvu za Roho Mtakatifu, tazamia kujazwa sasa. Moyo wako uwe na kiu, moyo wako uwe tayari ukanene na kupokea nguvu tena leo katika jina la Yesu. Sema, Mungu Baba, nimelisikia neno lako, ninaomba msaada wako kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya watoto wetu, na kama liko jambo lisilo kupendeza wewe katika maisha yangu, damu ya Yesu Kristo iwezaye kuvunja vifungo na kila aina ya uzembe na roho ya dhambi na maonevu ikaniachie sasa. Mimi nataka hiyo nguvu iliyokuwa juu ya Petro, iliyokuwa juu ya Yohana na mitume wa kwanza na wazee wetu, akina Mzee Mpayo, akina Mzee Lazaro na wazee wetu wa imani, ije tena kwetu, ije tena kwetu, ije tena kwetu. Ninapokea. Hebu nenda katika ulimwengu wa roho sasa. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nakarabo shiba. Rikalabako shanda. Rakalabako siabalate. Rokolobo siabalate. Inawezekana wako watu hapa wana matumbo yasiyozaa, ndoa zao zina migogoro kwa sababu hawaoni watoto. Inawezekana wamezaa na sasa wamekoma, na adui amekaa mahali fulani. Inawezekana ni zaidi ya akili ya kibinadamu. Inawezekana wana ndoa zenye migogoro. Inawezekana wana miguu inayouma. Inawezekana wana macho yaliyopata shida. Inawezekana kuna watu wamelogwa. Inawezekana kuna watu wanatamani kufa kwa sababu ya mapito yao. Baba, ninaomba ingilia kati, nguvu zako Roho Mtakatifu zikaingia kwenye maisha yao, watembee sawasawa na ukuu wako. Ponya maisha yao Bwana. Rekalabakoriabasha rekalabariabasika. Inua mikono yako juu, mvua za baraka, mvua ya Roho Mtakatifu ije mahali hapa, pakafanyike kama chumba cha hafadhali siku ile ya Pentekoste. Maana walipovikwa na nguvu hawakuwa kama vile walivyokuwa zamani. Roho Mtakatifu aje juu yako sasa, maana hili ni kusanyiko la Kipentekoste.
Naomba tukae.
Na mpenzi mtazamaji wa Shalom Same TV, popote unapoendelea kutufuatilia ndani na nje ya nchi, asante sana kwa kuendelea kwa muda wetu wa chaneli yako pendwa ya Shalom Same TV. Mimi ni Rose Jotham, ninaripoti kutoka kanisa la TAG Shalom Christian Center lililopo wilaya Same mkoani Kilimanjaro. Na siku ya leo tulikuwa katika maadhimisho ya miaka 85 ya Tanzania Assemblies of God na miaka 6 ya kuanzishwa kwa jimbo la Kilimanjaro Kusini. Nitaenda kuzungumza na baadhi ya waumini, wataweza kuelezea kuhusiana na sherehe ya siku ya leo ya maadhimisho ya miaka 85 ya Tanzania Assemblies of God. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana. Unajisikiaje kumaliza ibada ya maadhimisho ya miaka 85 ya TAG?
Kwa kweli najisikia vizuri sana.
Unaweza kutoa neno gani kwa mhubiri aliyehubiri kwa siku ya leo kuhusiana na miaka 85 ya Tanzania Assemblies of God?
Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana kwa sababu hata Mungu alimemvuvia hata kuzungumza kupitia Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Maana yake anamzungumzia juu ya Roho Mtakatifu aliyeshuka kwa waumini wote ili kwamba tuweze kupata nguvu ya kuitenda kazi ya Mungu kwa usalama. Lakini pia kuwaepusha waumini wasiingiliwe na mambo maovu ambayo yangeweza kuwapata kama hawana nguvu za Roho Mtakatifu.
Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuelezea kuhusiana na maadhimisho ya siku ya leo tangu tulipoanza maandamano mpaka sasa tumemaliza ibada yetu ya siku ya leo ya maadhimisho?
Kwa kweli siku ya leo imeenda vizuri sana, tunamshukuru Mungu. Tumekuwa na maandalizi ya muda mrefu tukijiandaa kwa ajili ya hii siku ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa letu pendwa Tanzania Assemblies of God kufikisha miaka 85, na tumekuja na maandamano mazuri ambayo yalisimamiwa na serikali. Tumekuja moja kwa moja ambao serikali ambayo ni polisi, tumekuja moja kwa moja mpaka kanisa hili la Faith Revival Temple ambapo ndipo ibada hii ya maadhimisho au ibada ya shukrani imefanyika. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tumemuona Mungu, ibada imekuwa nzuri sana. Tumekuwa na katibu wetu mkuu wa kitaifa baba yetu Joseph Marwa ambaye ni katibu mkuu wa Tanzania Assemblies of God taifa. Kwa hiyo alikuja kumwakilisha baba askofu mkuu Barnabas Mtokambali na amemwakilisha vizuri mno. Maana yake ametueleza vizuri nini maana, kwa nini tunasherehekea hizi sherehe, na tumeona kwamba sherehe hizi ni muhimu sana kuzisherehekea ili kutuleta pamoja, ili kufanya kumbukumbu na vitu vingine kama hivyo. Lakini mahubiri yake pia yalikuwa mazuri sana ya kutujenga na kutufanya tuone kweli tunatakiwa kukaa vizuri na Mungu ili na sisi tuweze kuwarithisha vizazi vijavyo wakute kanisa bado liko imara.
Pengine watazamaji wanataka kuelewa nini hasa kinachofanya kuwepo kwa maadhimisho haya.
Asante mtangazaji. Maadhimisho haya yanafanyika kwa sababu viongozi wetu wa kitaifa waliona ni vema kila baada ya miaka 5 tuweze kumshukuru Mungu kwa sababu kwa kweli ametutoa mbali. Kanisa hili limeanza mwaka 1939, lakini lilikuwa halijulikani kabisa. Lakini fikiria tangu mwaka 1939 mpaka sasa hivi kanisa limekuwa linajulikana kote Tanzania. Hata sasa hivi popote utakapotaja TAG wanaifahamu. Kanisa limetoka mbali, huko nyuma huko lilikuwa na majimbo manne tu.
Na mtazamaji wa Shalom Same TV, hao ndio yaliyojiri katika sherehe ya maadhimisho ya miaka 85 ya Tanzania Assemblies of God. Nina imani umeweza kujifunza mengi, umeweza kujua hata chanzo cha Tanzania Assemblies of God. Mimi ni Rose Jotham, nikusihi tu endelea kufuatilia chaneli yako pendwa ya Shalom Same TV kwa vipindi mbalimbali vinavyorushwa katika chaneli yetu. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki.